Hili ni swali kwa jamii. Je, tabia za mtu huyu mnazijua?
Sitaki. Sasa jamani, sasa simama.
Shikamoo saa.
Huku umepatikana?
Ah, niulize nini huku umetoka wapi?
Ndio mtaa wetu.
Hapa si mimi nakaa huko. Mnatoka wapi sasa?
Kule kwetu kule.
Ah, basi sawa, ina jambo jema kama tunakaa pamoja mtaani. Marahaba.
Saa, si kila siku na kitu nataka tukuulize. Wale wenzetu Aisha na Mwajuma kila siku wao kwenye mtihani wanapata 100 100. Alafu sisi zamani ndo tuko hao zamani kwa mabusu sisi ndo tunapata tunafaulu. Sisi tunataka tujue siri ya mafanikio yao.
Nyinyi mmeshindwa kuelewa kitu kimoja. Wale mimi nawafundisha tusheni, yani masomo ya ziada. Ndio maana sasa hivi wanafanya vizuri, na kati mwa mwanzo walikuwa kweli mambo ngumu waelewi, lakini sasa hivi wanafanya vizuri sababu mimi nawafundisha tusheni.
Sawa. Aisha na Mwajuma.
Kwa nini sisi tufundishe?
Na sisi tunataka sawa.
Na sasa yani mimi jamani, nyinyi darasani mpo karibu watoto 300. Niseme nawafundisha darasani mimi nitaweza jamani? Na mimi natimiza tu wajibu wa darasani, lakini wale tusheni mimi nawafundishia nyumbani.
Sawa.
Sasa sikilizeni, darasani
Wenzenu nawafundishia nyumbani, wale wanajua kwa sababu watoto wa kike huwa wampatane, siwafundishe wote kwa pamoja.
kuna kitu kimoja msichokijua kwamba wale mimi
Huwa anamfundisha mmoja mmoja, kama mwingine leo, mwingine kesho, au kama siku hiyo nitaamua kuwafundisha wote siku moja, basi mwingine asubuhi, mwingine jioni.
ndio maana
Ndio maana nawafundisha, wanaelewa wenzenu sasa hivi wanafanya vizuri.
Basi na sisi tunataka.
Na nyinyi mnataka basi haina shida, na nyinyi nitawapa ratiba, nitawapangilia. Ila sasa ufundishaji wangu mimi kama nilivyowaambia, nafundisha nyumbani, na ufundishaji wangu mimi sitaki mje wote kwa pamoja, anakuja mmoja mmoja, nitawapangia ratiba sawa. Na hapo si unajua pale nyumbani nakaa na majirani, asije akaanza maneno maneno tena, si unajua binadamu mtakuwa mnavaa majuba yani. Yaani mabaibui, yani unaficha sura yanabaki macho, tusemaje wewe? Sisi kwa Kiislamu bwana. Ile mnavaa yale, unakuja unaingia na kufundisha, nitafundisha masomo yote, hesabu, nitakufundisha kuchora michoro yote, maumbo, biology nitafundisha reproduction, nitafundisha na ile sub topic yake ya nini?
Haki.
Yani pre-section ile. Yaani unatoka kwangu unakuwa fundi zaidi ya walimu kwa wenzako.
Basi ngoja tukaambie wazazi wetu mtakuja.
Ah, sasa wazazi mnawaambia nini?
Hatuna sasa ndo tushase.
Ah, hebu sikilizeni bwana. Mimi ni mwalimu, ni mwajiri wa serikali. Mshahara napewa nini mimi? Mimi wajibu wangu, jukumu langu kuwafundisha nyinyi kwa sababu nalipa mshahara. Sasa tena wazazi wa nini? Acheni msiwasumbue wazazi, wana mambo mengi ya kufanya. Mimi nitawafundisha bure.
Sasa asante, tunashukuru.
Sasa sikilizeni. Kesho nikija nitawapa ratiba. Nani aanze na lini siku ya kuanza.
Sasa asante.
Haya haya, kwa nini?
Asante.
Sasa kumbe mwalimu tukushakali yani saa yetu.
Kweli? Ni mimi ndio kazi
Wanafunzi, tabia za mwalimu kama huyu haupaswi kuzikalia kimya. Ukutwapo na tatizo au changamoto kama hii, basi wasiliana na wazazi wako au hata ngazi zote za kisheria, ili mradi hili jambo liweze kukomeshwa. Mwalimu kama huyu hafai katika jamii, anapaswa kuchukuliwa hatua.